Majamaa, manze kuna video fulani hapo nimeona ya Kenya Police Officer mwenye ako huko Haiti manze, amekuwa capture na hao wasee wa gangs manze za huko Haiti. Manze venye msee anatreatiwa kwa hiyo video jo, manze ni painful manze. Ah, hapana manze ni painful. So nimeona wasee wa NPS wamekama waka release press statement wakasema ati kuna police officer alipotea and high chances inaweza kuwa ni huyo mjust mwenye ako hapo kwa hiyo video manze. Manze ni painful sana. Guys, wale wasee tumebaki huku Kenya manze, we need to pray for our people ambao wako huko manze Haiti. Si mchezo. Unajua hizi operations zinagani kama ni jokes, but the moment ukishafika kwa ground ndio unajua reality si kitu ya kuchezea man. Wale wasee wenyewe wa Haiti wenyewe nchi yao imewashinda. What makes you think tukipeleka watu wetu huko wataweza kutoboa kama watu wa hiyo nchi yenyewe imewashinda? Kama hadi viongozi wa nchi wanaitoroka, mbona sisi tunapeleka watu wetu huko na kierere? Ni sawa hao wasee wa Kenya wakikuja wakisign wakiingia job ya security walisema ni aje, wamejitolea kupigania hivyo whatever happened, but hapana man, it's so painful man, it's so painful jo, manze ni painful sana yani. Guys, we need to pray for our people ambao wako Haiti jo, because hapana, it's getting out of hand. Na naka imefika mahali imeshindikana. I don't think government should just recall back our people, walete tu huku. Manze last week tumepoteza mmoja, mmoja ameenda last week. Aya, this week tena ndio huyu mjust mwingine. Hapana bana, hapana, tukueni serious bwana, hapana.